JPS Online, kwa pamoja tukupashe.
Bana, leo kwenye glass screen yako hapo nilikuwa nimekuletea mojawapo brandi kubwa ambazo tuko nazo kwa maeneo hapa kwetu, ila kwa siku za hapo nyuma alikuwa haonekani sana kwenye media, tuseme kwenye muziki. Tukifuatana sisi tufahamu ambazo zilijitokeza hapo nyuma, jamaa akawa ameenda jela, ila kwa siku ya jana hapo akawa ameingia maeneo hapa kwetu camp. Leo tunakwenda kuishi naye, tunakwenda kupiga naye story moja mbili tatu. Bana, ifanye kusubscribe, like, comment, tutakumetisha zaidi kwa hakika kuzipata update zetu kwa haraka zaidi. Ishi na sisi kwa siku ya leo. Inakuwaje brother?
Fresh.
Uko poa? Na mwingine anasemaje kwanza?
Namshukuru Mungu. Mungu kwanza.
Kwanza unajisikiaje kwanza kuwepo hapa camp kwa siku ya leo?
Furaha sana kuona watu shazi wakuja kuniangalia. Nimeshukuru sana.
Labda ni mmoja wapo vitu gani ambavyo ulikuwa umemiss kwa maeneo hapa kwetu?
Nilikuwa nawamisi nyie sana na mziki. Yeah.
Labda ile the first time vile unafika hapa camp, unashuka, tuseme kwamba ulikuwepo kwenye gari, mtu wa kwanza kupokea alikuwepo ni nani vile?
Wasanii wangu yani.
Msanii wako. Ya, tumeangalia jana kuna video fulani Aratoni alituma kwenye WhatsApp akiwa ametuma kwenye nanili yake pale, akiwepo wewe pamoja na mkuu wa sanaa hapa kwetu camp ambaye ni yeye Madi, wakiwa wana furaha kwa kukuona vile. Labda kwako ulijisikiaje kwanza?
Niseme ukweli ilikuwa ni furaha sana maana bwana sikutegemea, maana sijui alijua taarifa vipi. Maana nilivyofika mimi sijashika simu toka jana. Ndio leo na sijafungua data. Ila nikakuta ashanisubiri wa nyumbani pale, akanipokea kwa amani fresh. Dakika kadhaa Edwin akaja, Lux akaja na marafiki zangu wengine. Yeah. Hiyo
Labda ulivyokuwa jela kule, habari za huku uraiani ulikuwa ukizipata au vipi?
nilikuwa nazipata nikitoka nani gerezani kwenda mahakamani. Ndio tukipata mtu ambaye na simu tunamwambia watusaidie mawasiliano, tuwasiliane watu wa nyumbani. Naongea na familia, nawasalimia, afu naelekeza kama kuna vitu vya kuuliza vya maana kuhusu sanaa, nauliza vipi huko. Yeah, fresh wananielekeza unyama.
Hivi maisha ya jela umeyachukuliaje kwanza na umeyaonaje kwanza?
Maisha ya jela yako poa, ila ni mabaya sana tu.
Ni mabaya yapi ambayo uliona pale jela kwanza?
Yaani bana, sema ndio hivyo tu, sio kila kitu cha kuongea. Yeah.
Ya, kuna watu wanatamani kujua kwanza ni kitu gani ambacho kilikupelekea mpaka ukawa umeenda jela.
Mimi najua nilikuwa nishawaambiaga. So kuanzia mwaka jana mwezi wa 8 najua ndo hii kesi yangu ilianza. So kikubwa mimi kuna mwanamke bwana ambaye nilimchukuaga kama mke wangu, so familia ya kwao kazingua, kanichukulia mpaka kunifungulia mashtaka ya kesi ya ubakaji, ikawa hivyo. So kikubwa zaidi tu tumshukuru Mungu, jana ndio ilikuwa hukumu yangu, nikashinda kesi hiyo, ndio nikawa nimekuja huko nyumbani.
Labda ile mara ya kwanza kusikia kwamba umechukuliwa udhamana kwa hali ya kuwa kwamba utakuwa huru, ulijisikiaje kwanza?
Zamana lazima wao jisikie furaha. So maana kukaa kule bwana kwa siku nyingi ni vibaya sana.
Labda wana ambao umewacha kule, umewacha kwa hali gani kwanza?
Hawapo wanapambana na vifungo na kuna wengine wanapambana na kesi zao, wanategemea Mungu akisaidia one day na wenyewe washinde kesi.
Labda kwa vile ambavyo ushakuwa huru, ni tabia zipi ambazo unakwenda kuachana nazo ambazo labda pengine ulikuwa nazo hapo nyuma ambazo zilikupelekea kwenda jela kwa sasa hivi?
Kwanza mimi nimebadilika sana, so kikubwa natakiwa mimi nimeke hela, nimeke pesa, natakiwa niachane na mambo sana ya kujikuta, so na kingine natakiwa niachane na marafiki wanafiki, na niachane na vitu vyote vya vibe kuanzia pombe, unajua mambo kama hayo natakiwa nipunguze.
Umebadilika sana. Na kwa jinsi ambavyo umetoka jela after all brand umeikuta kwa hali gani?
Nimekuta imepoa, ila soon hapa tu mambo yatakuwa fresh.
Itakuwa fresh.
Yeah.
Na kwa jinsi ambavyo ulivyotoka hapo, hakuna rapa ambaye alikuja kusumbua kama jinsi wewe ulivyokuwepo hapa. Kwako kwanza umejisikiaje hicho kitu kwa kuwa umekwenda wewe, hapa nyuma yako hakuna mtu ambaye aliweza kuvaa magwanda yako?
Niseme kwanza ni Mungu na ni vizuri, na tuseme tu sio kwa uwezo wangu au ni jinadi eti mimi ndo bingwa, hapana. So wajitume marapa. Wakijituma watakuja kujua maana ya nini. Kwa sababu sisi tunavuna matunda ambayo tukiyapambania. So ngoja mimi nianze tena nichukue tena mwaka huu.
Ya, tukiangalia mwaka 2028 hapo kuna tuzo ziligawiwa hapo za Nyarugusu Trending Award, ukawa umetoa tuzo yani zawadi yako ya best rapper. Kwa hiyo hapa ndo Wizzy Gang ambaye ni rapper ambaye ni nguli sana kwa maeneo hapa kwetu na anazidi kufanya vizuri, japokuwa alikuwepo jela, hakuna rapper ambaye alikuja kusumbua kama gisi yeye ambavyo alivyosumbua alivyokuwepo hapa. Kwa sasa hivi anasema kwamba kuna tabia ambazo alikuwa nazo, tuseme kama pombe nini, vile ambavyo mlikuwa mnamzoea, anakwenda kuachana navyo na anakwenda kuwa mtu pisi zaidi na anakwenda kuanzisha kazi yake rasmi. Labda ni mojawapo kazi gani ambazo ulikuwa umeshaziandaa hapo haujakwenda jela, zilikuwa zijapostiwa ambazo unazo kwa sasa hivi?
Kwanza nimeacha kabisa kabla sijaenda. Kuna video ya After Brand ya Team 3. Dakika ya mwisho tulishuti Makere, ila wakasema eti natakiwa video tuirudie. So nikawa nimeenda. Nilivyorudi nimesikia P-Boy ndo sio itakuwaje, maana kuna hiyo kazi moja tu ambayo kubwa ambayo nilikuwa nimeacha, lakini hapa natakiwa niingie studio tuanze kazi nyingine.
Ila ulivyorudi sanaa hapa kwetu unaionaje kwanza?
Bado sijafungua data, sijaangalia chochote kuhusu mambo ya hapo.
Labda ile mara ya kwanza unafungua simu yako, SMS zipi ambazo ulizikuta kwenye simu zako ambazo labda wana walikuwa wakifuatilia sana?
Yaani nawaambia ni hatari, yani SMS ni kibao, wamescroll, yani namba za kuanzia Marekani wapi nimekuta. Na sijapigia mtu yoyote kwenye simu yangu. Na pengine mjaribu kupigia simu yangu kama imesema ipatikani, kama ilikuwa na ringeti haipokelewi, yani mimi sijui simu yangu wife ameweka charge sehemu gani.
Tukiangalia management ya After All Brand ikiwepo Edwin pamoja na Juma Mboto, ni watu ambao wamepambana sana mpaka umefika hapo. Unajisikiaje kuwa na management kama na hiyo hapo?
So wenyewe tu, marafiki wengine na watu wengine wa kawaida sio nijua tu wenye huruma na wenyewe walipambana na Mungu naye pia na familia hadi imetoka.
Sio wenyewe tu. Hadi umetoka. Labda kwa leo ni kitu gani ambacho unaweza kutuonyesha kama vile surprise?
Surprise bwana, niseme tu Mungu tu abarikiwe na azidiwe. So kikubwa bwana, mimi sina chochote cha tofauti na kuwashukuru nyewe.
Tushukuru sisi.
Yani sina chochote cha kuambia eti surprise. Surprise ni pale tu nimekuja kukutana na tunzo yangu hii hapa. Tunzo hii hapa nimeiona, nimeikuta. Basi.
Bana, hii hapa Mbavu TV nikishirikiana na mtoto wa Neema TV na GPS. Bana, fanya kusubscribe, like, comment, tukometisha zaidi kwa uhakika wa kuzipata update za kila brand hapa kwa haraka zaidi papo hapo. Bana, hizi hapa ndo TV zetu janja zaidi zinazozidi kutiririka na kuja na vitu vya kijanja zaidi. Bana, kwa nami mtangazaji wako Kunda behind the camera akiwepo my big brother JM. Bana, huyu ndio brother ambaye amefanya mpaka sasa hivi tunaonekana hapa. Nilikuwa na brand kubwa hapa ambaye ni WIZZY Gang, aliwasili kwa siku ya jana hapo tarehe 11 na kwa sasa hivi kwa hapa camp. Na labda pengine unaweza kuwa na maswala kujiuliza, tazama video hii hapa itakwenda kukupatia majibu maswali yako. Bana, ulikuwa nami mtangazaji wako Kudra, naishi hapo kwa siku ya leo.
Kwa habari za uhakika, michezo na burudani, subscribe JPS Online TV. Kwa pamoja tukupashe.